Yeye sasa hivi amekaa wanawake, ameshabadilisha wanawake mpaka wameshamchoka, hawamtaki. Upo hapa. Sasa hivi kilichobaki sasa ni kitu hichi, ni kitu kimoja. Maana hata kwenye pale Saramanda sikafukuzwa, hafai. Na mwamba unajua umebaki mwezi mmoja, Mwezi mmoja, nayo nyumba aachie sio kwake, alipopangishiwa na bosi pale
Amebaki mwezi mmoja. pale nyumbani kwake anapokaa, Kwa hiyo sasa Manara TV itakuwa wapi sasa?
Manara atakuwa anatembea nayo mfukoni sababu haina vifaa.
Kodi akidaiwa. Kwa hiyo hapa yani hapo unapiga hesabu imebaki mwezi mmoja.
Oh, ni mwezi mmoja.
Huo mwezi ukiisha atapewa notice ya miezi 2. Ikiisha kwa sababu mshahara hamna, hela hamna, hana yani kuanzia si anakuwa anasema kwamba amesaini mikataba na makampuni mengi kwa sababu yeye kama influencer sijui nani.
Kampuni ipi bwana? Yule ni chawa. Kampuni fanya masiara wewe. Kampuni mbona unaielewa? Yule ni chawa. Sasa kwenye uchawa amesha expire. Sasa hivi kuna machawa Pro Max.
Ase maisha yanaenda kasi sana.
Yeye ni chawa kavu. Sasa kuna chawa Pro afu kuna chawa Pro Max.
Ase bwana Manara, pole sana. Sisi tunakupa pole bwana. Kama Wanyama Pro tuko hapa. Tunaonea huruma sana maisha yako. Hivi ukumbuki kipindi ulipokuwa Simba, ile thamani ulivyokuwa ukipewa? Jamani.
Hapana, Mungu mkubwa wewe. Sasa tulifurahi alivyoondoka. Tungempata wapi yule Ahmed Ally kama huyu jamaa angeendelea kuwepo wewe? Wewe ni kichaa kweli. Yaani wewe endelea kuteseka. Sisi raha yetu kukuona unateseka tu.
Aendelee.